Hivi za RCM Radio.
Wale waliotuchukulia mashamba Kwale, wale walituchukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, nawaambia mkuwe tayari kuregesha nazi. Wenye nazi sasa wako tayari kuja kuzinyakua.
Whether you bribe leaders of the transport sector for a day or two to get out of the street, whether you intimidate them or whatever you do, the problem does not go away.
Wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya.
When Kenyans came out in the streets to demonstrate about high cost of fuel.
Kwa habari tendeti pindi yanapojiri, tegea habari za sasa hivi za RCM Radio.
Maandamano yashuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini, waandamanaji wakipinga bei ya mafuta. Wacheni kusambaza propaganda na taarifa potofu kuhusu masuala ya au mswada wa kifedha, waziri wa fedha Mbadi aonya viongozi wa upinzani. Ubalozi mkuu wa Kenya kushirikiana na mamlaka za Australia kuchunguza kifo cha raia wa Kenya aliyefariki kule Sydney, Australia. Na kimataifa, mlipuko wa Ebola waua zaidi ya watu 200 Kongo. Habari kamili ni mimi msomaji wako Noah Esokon. Na tunaanza na taarifa kwamba machafuko yamezuka katika sehemu za kati mwa Kenya ikiwa ni pamoja na eneo la Nyeri, Thika na Nyahururu baada ya wakazi kuandamana mitaani kupinga ongezeko la nauli za usafiri pamoja na kuhusishwa kwa kupanda kwa bei ya mafuta. Maandamano hayo yamevuruga shughuli za usafiri katika au na biashara katika maeneo hayo, huku wakazi wenye hasira wakizuia barabara na kudai kuingilia kati kwa serikali kwa kupanda kwa gharama ya maisha. Madereva na abiria wamekwama katika maeneo kadhaa, huku waandamanaji wakiwasha moto na kufunga barabara kuu na kusababisha msongamano mkubwa wa magari ambao umeathiri pakubwa biashara katika eneo hilo. Wakazi wameshutumu wahudumu wa usafiri wa umma kwa kulazimisha ongezeko kubwa la nauli kufuatia ongezeko la hivi karibuni la bei za mafuta, wakisema kupanda kwa gharama ya usafiri kumeathiri sana Wakenya wa kawaida. Maafisa wa usalama wametumwa kurejesha utulivu na kusafisha barabara zilizofungwa huku mamlaka zikifuatilia hali hiyo. Maandamano hayo yanakuja huku wasiwasi wa umma ukiongezeka kuhusu athari za bei ya juu ya mafuta kwenye sekta ya usafiri, chakula na bidhaa muhimu kote nchini Kenya.
Habari za sasa hivi kutoka RCM Radio.
Na tukiwachana na hilo ni kwamba mbunge wa Belgut Nelson Koech ametangaza kwamba atakuwa sehemu ya ujumbe wa serikali ya Kenya unaotarajiwa kusafiri kwenda Urusi kujadili kurudishwa kwa Wakenya wanaodaiwa kuandikishwa kupigana katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Amesema lengo la ujumbe huo ni kuzungumza moja kwa moja na mamlaka za Ukraine pamoja na Urusi na kuwarejesha Wakenya nyumbani. Kama anavyotueleza mwanahabari wetu Maureen Simiyu.
Koech ameongeza kuwa bunge na ofisi ya waziri mkuu wa masuala ya kigeni wanaratibu juhudi hizo za kidiplomasia ambazo zinalenga kushughulikia mitandao ya uajiri haramu inayowalenga Wakenya. Inasemekana kuwa idadi kubwa ya Wakenya huenda wamevutwa katika vita hivyo kupitia mitandao hiyo. Aidha, amesema Kenya inaendelea kutafuta suluhisho la amani na la kidiplomasia kama ilivyofanywa na mataifa mengine yaliyofanikiwa kuwarejesha raia wao kutoka maeneo ya vita. Mbunge huyo pia amekuwa akishiriki kikamilifu katika majadiliano ya usalama, ikiwemo masuala ya utawala na shinikizo la kiuchumi.
Shukran za dhati mwanahabari wetu Maureen Simiyu kwa taarifa hiyo tendeti. Na tukiwachana na masuala ya Urusi, sasa viongozi mbalimbali wanamtaka katibu mkuu wa UDA Hassan Omar kujiuzulu au kuondolewa katika wadhifa wake kutokana na matamshi yake yaliyolenga jamii fulani kutoka eneo la Mlima Kenya. Akizungumza wiki jana eneo la Kilifi, Omar aliwalaumu marais wastaafu kutoka eneo la Mlima Kenya kwa kuwakandamiza wa pwani na kusema wanafaa kuwa gerezani na wala si uongozini. Hata hivyo, Omar ameomba msamaha na kusema matamshi yake hayakulenga jamii yoyote na kwamba alinukuliwa vibaya.
Kwa habari tende.
Wale waliotuchukulia mashamba Kwale, wale walituchukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, nawaambia mkuwe tayari kuregesha nazi. Wenye nazi sasa wako tayari kuja kuzinyakua. Wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya.
Habari za sasa hivi kutoka RCM Radio.
Na tukiwachana na hilo ni kwamba waziri wa kitaifa wa fedha John Mbadi amewasihi viongozi wa kisiasa kuacha kusambaza propaganda na taarifa potofu kuhusu mswada wa kifedha 2026, huku akimtaja kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Mbadi ameonya kwamba baadhi ya simulizi zinazozunguka katika mswada huo zinapotoshwa na zinatumiwa vibaya na viongozi wa upinzani ambao wanatumia kwa manufaa yao kibinafsi. Waziri huyo amesisitiza kwamba serikali inabaki wazi kwa uchunguzi na mchango mkubwa kutoka kwa wadau wote. Amebainisha kwamba mchakato wa mswada wa kifedha unatoa nafasi za marekebisho na ushiriki wa umma kabla ya idhini ya mwisho. Amesisitiza kwamba mswada huo unalenga kuboresha usimamizi wa kodi, haki pamoja na usawa katika ukusanyaji wa mapato badala ya kuanzishwa kwa ushuru au adhabu au unaofichua kama inavyodaiwa katika baadhi ya vipengee na taarifa za kisiasa. Matamshi hayo yanakuja huku kukiwa na mjadala unaoendelea kuongezeka katika taifa la Kenya kuhusu mswada huo wa kifedha wa mwaka 2026, huku viongozi kutoka pande tofauti wakitoa tafsiri mbalimbali na kueleza vifungu vyake, huku akiendelea kutoa wito kwa Wakenya kukataa mswada huo, huku waziri huyo wa fedha akisema ni propaganda tu, bali Wakenya wasifuate maneno yao.
Habari za sasa hivi kutoka RCM Radio.
Na ubalozi mkuu wa Kenya umethibitisha kwamba unashirikiana kwa ukaribu na mamlaka za Australia kuchunguza kifo cha raia wa Kenya Sheila Chebii aliyefariki huko Sydney, Australia. Katika taarifa iliyotolewa hapo jana, ubalozi mkuu wa Kenya umesema unashirikiana kwa ukaribu kuendelea kuchunguza kifo cha Chebii na kutoa rambirambi kwa familia yake, marafiki, jamaa na jamii ya Wakenya wanaoishi Australia. Ubalozi huo umebainisha kwamba kuna wasiwasi uliotolewa na wanachama wa Kenya walioko ugenini kuhusu mazingira yaliyozunguka tukio hilo na kusababisha kifo cha Mkenya huyo. Kulingana na taarifa, ubalozi unatafuta taarifa na masahihisho ya kweli kuhusiana na sheria na taratibu za Australia, huku uchunguzi wa michakato ikiendelea kufuatwa kubaini kile ambacho kilitokea na kusababisha kifo cha Mkenya huyo.
Habari za sasa hivi kutoka RCM Radio.
Unaendelea kutegea taarifa za moja kwa moja kutoka RCM Radio. Kumbuka matangazo haya yanakujia mbashara kutoka jiji kuu la Kenya, Nairobi. Vile vile unaweza kupokea matangazo haya kupitia wavuti wa www.rcmradio.co.ke. Vile vile matangazo haya yapo mbashara kabisa katika mtandao wa Facebook ya RCM Radio. Hivi punde na rejea na taarifa za kimataifa, usiende mbali.
Naam, karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba serikali ya Kongo imetangaza kwamba idadi ya vifo kutokana na mlipuko wa Ebola katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo inaendelea kuongezeka na kufikia watu 204. Tangu kuanza kwa mlipuko huo, jumla ya visa 900 vimerekodiwa katika eneo hilo, huku vikiwemo vifo 204, na serikali ya taifa hiyo sasa inasema inaendelea kukabiliana na athari ya Ebola. Hadi sasa maambukizi 91 yamethibitishwa kupitia vipimo vya maabara, ambapo watu 10 wamefariki dunia. Katika nchi jirani ya Uganda, visa 5 vimethibitishwa na kwa sasa mlipuko huo unaendelea kuangaliwa kwa ukaribu katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, Uganda haijatoa takwimu za hivi sasa vya visa vinavyoendelea kushukiwa katika eneo hilo. Shirika la Afya Duniani WHO linaamini kwamba idadi halisi ya visa vya maambukizi huenda ni kubwa zaidi kwa sababu mlipuko huo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haukutambuliwa kwa wiki kadhaa na visa vyote vimeripotiwa. Idadi kadhaa ya vifo vinaendelea kuongezeka katika eneo hilo. Shirika hilo la kimataifa la haki la au shirika la kimataifa la vyama vya Msalaba Mwekundu vimeendelea kutoa wito kwa serikali ya Kongo kuendelea kuhakikisha kwamba raia wake wanalindwa kutokana na maambukizi ya Ebola, huku sasa shirika hilo la Msalaba Mwekundu likisema kwamba wahudumu watatu wa kujitolea wa Msalaba Mwekundu wanaaminika kuambukizwa mapema hivi leo, na huku hali ikiendelea kuwa tata katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa katika eneo la Ituri kaskazini mwa Kongo. Na kwa taarifa hiyo kutoka jimbo la Ituri kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndipo naweka kikomo na kuhitimisha habari za sasa hivi za RCM Radio. Kumbuka matangazo haya yamekujia mbashara kupitia wavuti wa www.rcmradio.co.ke, vile vile kupitia mtandao wa Facebook. Endelea kutegea vipindi vyetu ili uweze kuburudika pamoja na kupokea taarifa kemkem pindi yanapojiri. Jina langu ni Noah Esokon. Hadi wakati mwingine, Mola akikujalia wewe na ajalie mimi, bila shaka tutapatana tena ndani ya kituo pendwa cha RCM Radio tukitangaza moja kwa moja kutoka jiji kuu la Kenya, Nairobi.
Kwa habari tendeti pindi yanapojiri, tegea habari za sasa hivi za RCM Radio.